Haya, tunaendelea na karibu tena kwenye matangazo yetu, na kama tulivyokuambia leo tutazungumza kuhusu siku ya madereva wanaohudumu katika kada ya afya, yani medical transporters, na tutapata uzoefu wa madereva ambao wamekuwa wakifanya kazi ya kuwapeleka wagonjwa kwenye maeneo ya huduma hasa katika hali ya dharura. Kuna wakati akina mama wajawazito wanaweza wakapata uchungu ama wakajisikia vibaya ghafla, au katika hali tu ya kawaida watu wengine wanaugua ghafla, wanahitaji msaada wa dharura. Tunaangalia wale madereva ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa kuokoa uhai kwa kuwafikisha hospitali. Na madereva tunaowazungumzia hapa ni wale ambao wana madereva wa ambulance, madereva wa kwenye sekta ya afya ambao wamekuwa wakifanya kazi za namna hiyo, na leo hii ni muhimu kwa ajili ya kutambua kazi yao na umuhimu wao. Kwa hiyo wewe ambaye unafanya kazi ya namna hii popote pale ulipo, bidi utembee kifua mbele. Kwa Kiingereza wanasema you have to walk tall. Tembea ukiwa unajiamini kwamba unafanya kazi kubwa na ya muhimu sana ya kuokoa uhai ama ya kutetea uhai. Sasa hapa tutazungumza na baadhi ya madereva ili tupate uzoefu wao, kazi ambazo wanafanya, changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia na mambo mengine kama hayo, ikiwa ni siku yenyewe ya kuwapongeza kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Na hapa tumewalika madereva wawili ambaye ni Faraji Bakari. Faraji, karibu sana.
Asante sana.
Na vile vile yupo Anton Isakwi, karibu sana Anthony.
Asante.
Anthony pia Hilda, kama unakumbuka, sio mgeni sana, tuliwahi kuwa naye hapa tukiwa tunazungumzia masuala ya uzito uliopindukia, lakini sasa hivi tunamuita kwa ajili ya kazi yake hiyo ya udereva. Karibuni sana na hongereni sana kwa ajili ya siku hii.
Asante, tunashukuru.
Asante sana. Asante.
Kwenu nyie ni siku ya namna gani? Mnaiona kama siku ya namna gani, Anthony?
Kwetu sisi kama madereva wa dharura, hasa wamama na watoto wajawazito, kwetu ni faraja, kwa sababu kama unavyofahamu hali ya ujauzito na kujifungua inatokea kwa dharura, saa nyingine ni usiku mkubwa, lakini unaposhiriki dereva kwenda kumwahi yule mama pale alipo na kumwaisha kituo cha afya na kuokoa maisha yake, sisi tunaona ni sehemu ya kujivunia kama madereva wa dharura.
Yeah. Lakini pia Faraji, kwa ujumla sasa madereva wote ambao wanafanya kazi, hata wale ambao wanaendesha ambulance wanaofanya kazi kwenye vituo kwenye sekta ya afya kwa ujumla, ni siku ya namna gani kwao?
Niseme ni siku ya furaha, ni siku ambayo kwa kweli tunaenjoy kwa sababu serikali imeona ni watu muhimu, na leo hii tumekuja kuzungumzia madereva ambao tunashughulika kwenye jamii.
Yeah. Yeah.
Zeni kwetu ni furaha sana sana, furaha ambayo haihadithiki.
Na kwenu nyinyi mnaona ni kwa jinsi gani jamii inatambua uwepo wenu na hasa pale ambapo mnatekeleza majukumu yenu, mnaona kuna ile appreciation ama ile jamii kutambua ukubwa wa mnachokifanya?
Jamii inatambua baadhi, ila wengi wao hawaitambui, lakini wachache wanaitambua na tunatekeleza pale tunapohitajika. Kuna jamii nyingine inakuwa inastuka ikisikia kitu kinaitwa M-mama, mtu anakuangalia mara mbili mbili, M-mama ni nini? Naambia M-mama ni usafiri wa dharura pale inapohitajika. Tunaitwa kama watu kama sisi, ndio mimi nakufanya kazi mimi, sehemu ambayo ninafanya kazi mimi.
Ambao ndio huko unakofanya kazi wewe mzee.
Kwa hiyo watu wengi huwa wanastuka wakisikia kitu M-mama. Sio kwa jamii inayozunguka tu, zeni mpaka baadhi ya madaktari kwenye vituo vidogo. Ukienda pale kumwambia mimi dereva wa ambulance ya M-mama, anastuka kwanza. M-mama ni nini? Mbea M-mama ni chombo ambacho cha dharura pale ambapo ambulance husika ikiwa haipo. Ndio naitwa mimi M-mama. Kwa anakuuliza vitu, baadhi ya vitu kwamba sasa tunawezaje kusafiri na mgonjwa huyu? Naambia kwamba mgonjwa mpaka unaona anaitiwa M-mama, maana yake kwamba hana ile hali kwamba anaweza akapata shida njiani ya aina yoyote, kwamba tayari madaktari washajiridhisha kwamba kulingana huyu mgonjwa tunavyomuona anaweza akafika kupitia usafiri kwa salama salimini.
Sawa sawa kabisa. Umetuambia kwamba umekuwa ukifanya kazi ya kupeleka kina mama wajawazito kuwawaisha kwenye maeneo ya huduma. Hebu tuambie uzoefu wako kwenye kuifanya hiyo kazi, Anthony.
Saa hizi nina uzoefu wa mwaka mmoja sasa. Nilianza mwaka jana na hudumu kwenye wilaya ya Kinondoni kwenye mradi huo wa M-Mama. Kiujumla mimi naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa sababu kama unavyofahamu saa hizi serikali yetu imejenga vituo vingi vya afya, imejenga zahanati nyingi, na wananchi wengi yale mambo ya kujifungulia nyumbani, mambo ya ukunga wameachana nayo, na saa hizi wanahitaji kujifungulia kwenye vituo vya afya na zahanati. Sasa mimi kama dereva wa M-Mama napata taarifa kutoka kwenye simu ya mawasiliano Kwa sababu inapigwa simu kwenye kituo husika, mfano kituo A wanahitaji gari ya dharura, ambulance yao inaweza kuwekwa kwenye shughuli nyingine na wagonjwa ni wengi. Sasa ikitokea wakati kama huo ambulance ya serikali iko kwenye shughuli nyingine, wagonjwa ni wengi pale, tunapigiwa sisi mama, inapigiwa mama aliyoko jirani anapatikana, anamwambia nenda kituo fulani, kuna mgonjwa wa dharura anatakiwa kupelekwa hospitali kubwa, labda Mwananyamala. Unakwenda pale, ukifika unapokelewa vizuri, unamchukua mgonjwa. Kwa kweli mimi kwanza niwapongeze wa madereva, kwa sababu mara ya kwanza nilivyokuwa naanza, unakwenda kumchukua mtu, unakuta mtu ambaye kwa kweli anahitaji huduma hiyo, anahitaji ule msaada, ni mama ambaye anataka kujifungua pale kituo kimekuwa ni kidogo, lakini itakuwa kuna changamoto ya kumfikisha, kumwaisha kule. Kwa hiyo unapofanikiwa kumbeba na kumfikisha salama, na wewe mwenyewe unaona kweli kuna jambo umefanya nini, umelifanya. Kwa kweli kwa kuleta huu mradi wa mama, mimi nashukuru sana serikali imeokoa zaidi wakina mama wajawazito na watoto.
Faraji, pia kwa upande wako umekuwa ukifanya kwa muda gani mpaka sasa?
Na mimi pia nilikuwa nikifanya kazi hii takriban sasa hivi ni mwaka mmoja. Ni mwaka mmoja. Changamoto tumepitia nyingi, lakini tunajaribu kwenda nazo mradi tuweze kufanikisha lile jambo ambalo liko mbele yetu. Maana kwa kwamba tunabeba mama mjamzito na mtoto. Maana yake kwamba kuna nyakati unaitwa kwa niaba ya mtoto, kuna nyakati unaitwa kwa niaba ya mama mjamzito. Kwa hizo ni section ambazo tu tunazozifanya hizo kazi, tunafanya majukumu hayo na tunapitia changamoto fulani hivi pale ambapo umempakia yule mtu, kwa sababu unajua gari zetu hazina king'ola kama mlesi zingine. Kwa hiyo barabarani mle unakuwa kidogo kichwa lazima kidogo kupita mle lazima kidogo, yani unatumia nguvu nyingi sana kuongea na watu kwamba jamani, ninaye mama mzazi mjamzito.
Kupita.
Wengi wanaelewa, lakini wengi wao hawaelewi hiyo kitu. Lakini zeni mwisho wa siku tunafanikisha, tunamfikisha kwenye huduma ambayo inahitajika afike, nasi pia tunafarijika kwa sababu tushaokoa maisha ya mama na mtoto, au tushaokoa mtoto, tushaokoa na mama.
Katika kazi yako ambayo umekuwa ukifanya kwa takriban mwaka sasa, ni kitu gani ambacho unaweza ukasema siwezi kusahau siku hii?
Ndio. Ni siku ambayo nilimbeba mjamzito mmoja hivi, afu ilikuwa nyakati za usiku, kulikuwa na foleni.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 2 usiku. Na njia yenyewe nakumbuka ni zahanati ya Maji Chamazi kuja Mbagala. Siku hiyo ndio ambayo sisahau kwamba magari yameshonana, alafu mama niliombeba, then kadri muda unavyozidi kwenda, hali unajua yazidi kuchanganya kwamba jinsi anavyolia, anavyogulia maumivu, na huku mbele kuna foleni. Kwa siku ilikuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu nilitumia njia mbadala. Kuna baadhi sehemu nikafika hivi nikaingia njia za vichochoroni, ibidi sasa nitumie njia ambazo mimi nazijua mimi sasa kama dereva, imradi nifikishe mama ule katika kituo akiwa salama salimi. Hiyo ndio siku ambayo sisahau kwamba nilipitia yani magumu, kwamba nilipita njia kwanza si rafiki, lakini pia mama jinsi anavyopata shida siku ile kwa kweli kwangu ilikuwa kidogo inaniumiza sana, lakini yote na yote nilimfikisha akawa yuko salama, akapata huduma kule.
Na wewe ilikuwa inakuumiza. Anthony, kwa upande wako pia tungependa kusikia siku ambayo labda unaikumbuka mara kwa mara.
Yeah.
Na siku ninayoikumbuka ambayo sisahau, mimi naishi Kigogo. Kuna dereva mwenzangu wa mama yuko Bunju, kapakia mgonjwa mama mjamzito kumleta Mwananyamala hospitali. Alipotoka kituoni kwake akapatikana mgonjwa mwingine, mtoto kazaliwa lakini hawezi kupumua, na gari ya serikali ilikuwa imepeleka mgonjwa mwingine. Kwa hiyo nikapigiwa mimi, bwana, kuna mtoto anatakiwa kuchukuliwa Bunju hospitali kuletwa Mwananyamala. Lakini wakati huo shida yule mtoto ameshindwa kupumua, anatakiwa gesi, nipite Mwananyamala nimchukue nesi na mtungi wa gesi. Tukafanya hivyo, tukaenda Mwananyamala tukachukua mtungi wa gesi na nesi, tukawahi kule. Sasa wakati wa kurudi, mtoto ni mdogo, kumbuka ndio ametoka kuzaliwa. Alafu anashindwa kupumua. Alafu njiani kama unavyofahamu Dar es Salaam foleni. Kutoka Bunju foleni ilikuwa ni kubwa kwelikweli. Mtoto ndio yuko pale, unaona nesi anavyohangaika kuokoa maisha ya yule mtoto. Na mimi nahangaika kupambana ili nipite nimwaishe kwenye hospitali kubwa ili aweze kupata huduma zaidi. Na gari haina king'ola. Umeona? Watu nani hawakuelewi. Lakini tulifanikiwa kufika salama na maisha yule mtoto alifanya nini? Yaliokolewa. Mama yake yuko analia tu, hana cha kufanya. Maana yake uhai ule mtoto ulikuwa kwangu nesi na mimi ambaye niwaishe ule usafiri. Lakini nashukuru tulimfikisha salama na akaokolewa.
Mm. Sasa tukiachana na huku mnakofanyia kazi, hebu tupanue wigo kidogo tuzungumzie pia sasa madereva kwenye sekta ya afya kwa ujumla. Tuzungumzie pia na wale ambao wako serikalini na wale ambao wanafanya kazi kama ambazo mnafanya nyie. Mnadhani ni changamoto gani kubwa ambazo madereva ambao wanafanya kazi kwenye hii sekta wanakumbana nazo, Anthony?
Kwa sababu tunafanya kazi na wale kwa kushirikiana, kwa changamoto zao hazina utofauti sana na changamoto zetu sisi.
Ndio.
Kuna muda mwingine gari ya kubeba wagonjwa wa kawaida ina mgonjwa na ina king'ola, lakini bado wananchi wako kwenye foleni hawataki kufanya nini?
Mm.
Kupisha. Anatoka kwa alikotoka na mgonjwa na king'ola na kila kitu na taa zinawaka na kila kitu, lakini msongamano wa jiji la Dar es Salaam anashindwa kupita.
Mm.
Kwa changamoto zile zinatukumba sisi watu madereva wa mama, lakini zinakumba madereva wa ambulance za serikali na ambulance hata za watu za mashirika,
Mm-hmm.
wanakutana sana changamoto hiyo. Unaweza kukuta hata mtu akapoteza maisha kwenye foleni tu.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wakisikia ambulance nyuma basi wafanye nini? Ukiacha saizi kidogo kuna hizi njia za mwendokasi, kuna muda hizi gari za nani zinaingia kwenye barabara ya mwendokasi. Lakini kule ambako hakuna mwendokasi, wakisikia kuna ambulance wajue kuna dharura, basi wajitahidi kupisha ili yule mgonjwa afanye nini?
Mm.
Awaishwe. Tunaweza tukapata vifo vingine ambavyo ni mtu tu ameamua kubana barabarani kuliko kupisha mtu akampeleka hospitali.
Ah, kabisa. Wakati mwingine kama alivyokuwa anasema unakuta barabara zinakuwa zimeshonana, kwa hiyo hata hiyo ambulance yaani hata mtu namna ya kupisha sasa haipo, barabara imejaa.
Inakuwa ngumu.
Imejaa.
Yeah.
Ehe. Na pengine unadhani kitu gani ambacho inaweza kikafanyika Faraj, katika kuweka mazingira, miundombinu sasa, au tuseme kwa ujumla, mnaionaje miundombinu ya sehemu ambazo mnafanyia kazi, katika ni kikwazo kwenu kiasi gani katika kuwafikisha hao wagonjwa kwenye huduma?
Mimi kwangu mimi ninachofikiri serikali iangalie namna ya kufikisha elimu kwa watu ambao tuseme kwa jamii yote inayotuzunguka wa Tanzania, kwa kila kona ambao tunapita, kwamba wawe wana elimu kwamba mtu hata akiambiwa kitu bwana ninaye mama, basi awe anatambua kwamba mama ni nini, maana yake kuna maisha ya mtu pale, kwamba awe tayari kutafuta namna ya kupisha hiki chombo ili kipite.
Yeah.
Miaka ya nyuma tulikuwa tunasikia kwamba ukisikia msafara unapita na ambulensi inapita King'ola, maana yake kwamba kuna misafara ilikuwa inapaki pembeni, then ambulensi ipite, maana yake wamemjali mgonjwa aliyokuwepo ndani. Sasa basi na mimi ningeishauri serikali au kuiomba serikali basi izidi kufikisha elimu kwa watu kwa namna ile yote itakayowezekana.
Mm. Unadhani kati ya siku hizi kwenye kati ya msafara na ambulance, nyie madereva mnaona watu wanaheshimu nini zaidi yani?
Sasa hivi watu wanaheshimu msafara mzee. Ambulensi hawaheshimu wala si nini? Wao wanaheshimu msafara.
Kwa hiyo hata ile hali ya, kwa sababu lazima pia hata watu ambao wako barabarani, polisi wawe wanatengeneza na wenyewe pia mazingira au traffic, kwamba kama ambulance inapita, kama ambavyo wanatengeneza mazingira msafara ukiwa unapita, wanajua kabisa msafara unapita, wanaanza kuwaweka watu pembeni.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani wanafanya hivyo kwa magari haya ya wagonjwa?
Askari wakati mwingine anashindwa kufanya maamuzi, labda kimfano labda kuna msafara, halafu huku kuna ambulensi inapiga king'ola inataka kupita. Anashindwa kutoa maamuzi kuiruhusu ambulensi ipite kwa kuogopa wa ndugu zetu, kuna wengine bodaboda au si nini. Unaweza ukaona askari kairuhusu ambulensi, bodaboda naye kaunga nyuma.
Yeah.
Mwisho wa siku inakuja kutokea hatari zaidi. Sasa askari ili kukwepa yale mambo yote, naye anaamua kama ni msafara labda unatumia dakika 2 au 3 au 5, anaamua kutumia busara kuzuia mpaka ambulensi ule msafara upite, ili wakishapita wale na wao wengine waendelee na msafara na safari nyingine. Lakini yote na yote kwamba anachofia nini? Nitairuhusu ambulensi. Kuna wengine uelewa hawana, wataona yes, na mimi ngoja niunge nyuma ambulensi na wahi. Ile na wahi, mwisho wa siku inakuja kutokea tena tatizo kubwa, pengine labda bora hata angestopisha hii ambulensi ili baadaye airuhusu kwa pamoja.
Yeah. Na Anthony, unaona ni kwa kiasi gani mnapata ushirikiano kutoka Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, wakati mnasafirisha wagonjwa, kwa sababu ni watu ambao wanahitaji huduma ya dharura?
Yeah.
Mimi moja kwa moja kwanza nimshukuru RTO wa Oysterbay kwa sababu moja kati ya mambo aliyoyafanya ni kutufundisha sisi.
Ndio.
Unajua sisi tunaendesha magari ya dharura, lakini kuna zile sheria za uendeshaji wa magari ya dharura kama hayo, na gari tunazoziendesha sisi hazitamkwi kisheria. Mfano kufungwa hicho king'ora, kuweka zile taa za dharura, ni gari za kawaida kabisa ambazo hata mtu mwingine hawezi kujua kama gari imebeba mgonjwa.
Mgonjwa.
Sasa kupitia changamoto hiyo alikuja RTO wa kituo cha Oysterbay akazungumza na sisi, na pia akatuahidi na akafanya, inafanyika saizi. Maaskari wengi, kwa sababu mradi umeanzia juu huko kushuka chini, Maaskari wengi ambao walikuwa ngazi ya chini walikuwa wafahamu, lakini sasa hivi wameendelea kupata elimu kupitia RTO na sasa hivi wanaanza kutambua. Ukimwambia bwana kuna mama, lakini ukiacha hiyo kuna gari zinakaguliwa na zinakuwa na kibali. Kama askari hajakuelewa, unatoa kile kibali, unamwambia mimi bwana, hii gari iko chini ya mradi huu na humu ndani na mgonjwa. Kwenye hali ya kawaida askari anakupa kipaumbele cha kufanya nini? Cha kupita.
Mhm. Sawa sawa.
Naam, unaona umuhimu wa kuwa na majukumu kama haya ambayo mmekuwa mkiyafanya hasa katika kusaidia jamii zetu? Awali umeeleza kwamba miongoni mwa sababu ni pamoja na kufikiwa katika maeneo mengi, imekuwa ni changamoto kwa sababu pia na uhaba wa magari ambayo tumekuwa nayo ya kutoa huduma hizi za kiafya. Umuhimu wa kuwa na ushiriki huu wa pamoja unasaidia vipi hasa katika jamii hasa kwa ujumla katika kuwafikisha na kuwawahisha katika hospitali? Anthony.
Kiukweli umuhimu upo mkubwa sana kwa sababu gari za ambulance kiukweli ni chache ukilinganisha wingi wa watu na zile gari za serikali, barabara zilivyo ni chache. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana. Pale ambapo mimi nitakutolea mfano hasa mimi naendesha wilaya ya Kinondoni. Unapigiwa simu, unatakiwa kuna huyo mgonjwa. Mwaka jana tulikuwa tunakwenda kuchukua wagonjwa kwenye vituo tu vya afya. Kwa maana unapigiwa simu kituo moja kwenda kumpeleka labda hospitali kubwa. Lakini kwa sasa tunakwenda kumchukua mgonjwa nyumbani. Umeona? Kumekuwa kuna shida kidogo hapa, mgonjwa kutoka nyumbani kwenda kituo cha nini? Cha afya. Wanapata shida hapa katikati. Hali zetu kama mnazozifahamu. Kuna mtu anakuwa mjamzito mpaka anafikia hatua ya kujifungua bado hajafanya maandalizi yoyote kwa ajili ya kumwaisha kituo cha afya. Na sasa hata kujua ni hospitali gani au kituo gani atakwenda kujifungulia. Kwa anapata changamoto nyingi hapo katikati, na wengine wanajifungua kwa njia za kienyeji na wakunga siku hizi hawajadi hakuna. Kwa sisi sasa unapokuwa unaitwa ukiwahi na unafanyia kazi kwenye eneo husika, wanafahamu ile gari fulani ya fulani imekuja kumbeba mtu fulani, tunapewa thamani kubwa kwa sababu wanaona ni uhai wa mtu unaenda kufanya nini? Kuokolewa. Lakini changamoto zinakuwa ni ile kutoka pale, sababu unakuta nyumba ziko bondeni. Kwa mfano ukiangalia kwetu unafikisha gari hapa juu, lakini mgonjwa yuko chini kabisa kule.
Bado unabidi uende.
Umeona? Unabidi uende kule. Sasa changamoto ambayo mimi naiona kidogo, ambayo huwa naiona ni pale ambapo wakati unakwenda kumchukua mgonjwa nyumbani hauna nesi wala hauna daktari. Lakini tumeshauriwa sana pale unapokwenda kumchukua yule mgonjwa usimchukue akiwa peke yake, kwa sababu ni hali ya kujifungua, lazima awe na mama mwingine yote wa kumsindikiza mpaka kufikisha mmemfikisha kituo cha nini? Cha afya. Na sasa tunafanya hivyo na wanafurahia huduma yetu.
Mm.
Na mnapewa mafunzo gani pia hasa katika kuendelea kutoa huduma hii, Faraji?
Mafunzo tunaopewa kule, kwanza kuna kitu kinaitwa msisitizo na pia kuficha siri za mgonjwa. Hicho ndio sehemu ambayo natakiwa tuwe
Kwamba sio tu kwa madaktari na manesi, hata kwa madereva.
hata kwa madereva. Sheria kwanza kwa siri za mgonjwa. So umemuona mgonjwa kakaa hivi, wewe tena umekaa sehemu unaanza kumhadisia mgonjwa yule, si haitakiwi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kingine ni katika harakati za kumtoa ule mgonjwa nyumbani. Mimi nilichokuwa naomba ni kitu kimoja. Wamama wajawazito wasisubiri mpaka maji yawafike hapa. Wanapoona dalili basi watoe taarifa mapema ili kutupunguzia na sisi ile hali kwamba barabarani uendeshaji wa gari, kwa sababu ukishaona mtu uko hali yake si nzuri, waona inalazimika na wewe utumie nguvu kubwa kumfikisha eneo la tukio. Lakini sasa kwamba ninacho rai yangu ndio hiyo kwamba wawe wanatoa taarifa mapema, wanapoona dalili basi achukue hatua mapema ili na sisi kutupunguzia mzigo na purukushani za barabarani.
Mm.
Kwa sababu unakuta mtu anakaa anasikilizia akiona hii bana hii ya kawaida tu, kumbe ya kawaida mwisho wa siku inakuwa mambo yanakuwa makubwa. Kwa hiyo nao wawe wanaangalia, wasikae tu kwamba wakitegemea kwamba hata ikiwa hivi mama itakuja. Mama inategemea inakuja huko kwenye hali gani. Lakini pia wewe mwenyewe pia onyesha kipaumbele kwamba mimi nimekuta dalili 1 2 3, nahitaji msaada. Then pale ukifika msaada pale tunakuchukua, unaenda kule unapata matibabu yaliyokuwa mazuri. Hiyo ndio rai yangu kubwa hiyo. Yeah.
Sawa sawa kabisa. Tumeona ni kazi ambayo ina changamoto nyingi, lakini kama ilivyo kazi nyingine, mnafanya kazi ili mpate kipato na ujira. Ni vipi kwa upande wa maslahi, watu ambao wanafanya kazi ya udereva hasa kwenye sekta ya afya, ni kazi ambayo inaweka katika mazingira gani ya kiuchumi? Anthony?
Nakumbuka pia wewe ulikuwa unafanya udereva lakini ulikuwa kwenye sekta ya afya kabla ya kuhamia kwenye sekta ya afya. Vipi upande huu?
Mimi kikubwa sana kwenye swala la madereva wa dharura siangalii kipato, naangalia ule utu wa kuokoa maisha ya yule mtu. Siku moja nitakualika uangalie, utaona hela unaolipwa hata ikiwa ni milioni 5, milioni 6 haina thamani kama yule mgonjwa atapoteza nini maisha kwa sababu ya wewe dereva.
Yeah.
Tunashukuru serikali imeboresha kichwa kipato tulichokuwa tunakipata, saizi imetuboreshea zaidi, na imani kwenye mradi tunaoanza nao maslahi ni mazuri. Ndio maana unaona hata sisi tumekujiimu kuwahi hapa tunapokuja, ni kwa sababu pamoja na shughuli tunaofanya ni kipato kinaboreshwa na sisi maisha yanaenda, watoto wanaoenda. Siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini kipato ni kizuri kinafanya tufanye kazi.
Okay. Kwa hiyo kuna wewe kitu chako, kipaumbele chako cha kwanza ni kuangalia kwanza uhai.
Mimi kipaumbele cha kwanza kabisa sio fedha. Kipaumbele changu cha kwanza, na nafikiri madereva wote wanaendesha ambulance hizi, hata ndugu yangu hapa, cha kwanza tulivyoanza ule mradi kipato kilikuwa ni dogo sana. Na ukumbuke si kwamba hizi gari binafsi, sio kwamba unapewa mafuta na serikali na unapigwa simu tu usiku, bwana kuna mgonjwa kituo fulani fulani fulani. Malipo yatakuja kufuata baadaye, wiki moja baada ya wewe zoezi ulishafanya nini? Ulishalifanya. Kwa hiyo utaweka mafuta ya kwako, utatumia muda wa kwako, utakwenda. So naangalia vile vitu vyote. Mtu mwingine ungesema mimi saizi sina mafuta, nipeni kwanza ile ya mafuta. Lakini kikubwa tunachokifanya sisi ni kutoa huduma ya kuokoa maisha ya yule mama. Na kweli ukishafanya kazi ile mara mbili mara tatu, ukipigiwa simu hata kama hela una utaazima kwa mtu uende ili umrudishie, kwanza ukaokoe maisha yule.
Umewahi kupatwa na tukio la ukiwa njiani unampeleka mgonjwa akapoteza maisha?
Hapana, kwa maana ya kupoteza maisha sijapata, lakini ya kuwa kwenye hali ngumu ya kuona mwenzangu sasa hapa hali alionayo inahitaji huruma ya Mungu na sisi tumwaishe kwenye kituo chake. Lakini kwa maana ya kupoteza maisha sijawahi.
Bado yeah. Vipi upande wako?
Upande wangu uzalendo. Uzalendo kwanza. Hii pesa inakuja baada ya uzalendo utakaoonyesha pale. Uzalendo unamaanisha wale ni Watanzania wenzetu. Bila ile ndio sema ndio kitovu cha taifa kinapoanzia. Then kwamba nikisema niweke pesa mbele, maana yake kuna maisha ya mtu kuna yakatisha. Maana yake kwamba bila pesa siwezi kufanyaje? Kufanya hii shughuli, lakini sisi hatuko hivyo.
Yeah.
Sisi tunafanya kwa kuangalia kwamba wale ni mama zetu au wale ni wadogo zetu. Tunatekeleza kwanza tuwafikishe kwenye kituo akapate huduma, malipo atakuja baada ya kufikisha. Wakati mwingine unapigiwa simu saa 8 usiku, kama mimi ni mhanga wa kuamshwa usiku mzee. Usiku saa 8 saa 9. Bwana nenda Mbande kuna kesi 1 2 3. Sasa pale kama mtu mwingine anaweza akasema sasa mimi sina mafuta naendaje? Lakini ukishapiga au usiku unatokaje?
Au usiku huu usingizi.
Lakini mimi kwa sipo hivyo au hatupo hivyo. Unachoangalia simu.
Wakati unatoka usiku, vipi familia yako?
Familia uzuri ni kwamba mke wangu nilimuelezea. Mimi nafanya 1 2 3. Kwa hiyo unapoona hii simu nikamwelekeza kabisa. Umeona hii nene overall si Mbagala si overall wapi? Ukiona hii simu mama, ujue tayari nahitajika nikatimize majukumu ya mtu fulani au nikaokoe uhai wa mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo ina maana kwamba tunachofanya pale, hata kama sina pesa ya mafuta, nasadikika kumpigia mtu, bwana hebu niingizie, kwa sababu sasa hivi uzuri ni kwamba vituo vya sheri unalipia mpaka kwa simu ya mkononi.
Yeah.
Bwana naomba ndugu yangu chonde chonde na 1 2 3, kuna mtu yuko hivi na hivi. Yule mtu naye akisha bana sawa na kutumia, unaingia sheri, unaweka mafuta, unamkimbilia mgonjwa, unamwaisha hospitali. Then ukishamfikisha pale, baada ya siku 2 3 malipo akishafanyika, unatoa huku unaweka huku, unaendelea kutengeneza, tayari pale ushafanya, ushaokoa maisha ya mtu. Kwa pesa si kipaumbele chetu.
Naam. Sawa sawa na okay, tumeona hapo na tuwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba tunao madereva wawili hapa, Faraji Bakari na Anthony Sakwe. Hawa wamekuwa wakifanya kazi chini ya Wizara ya Afya kwenye mradi ambao unajulikana kama M-Mama, na ndio maana wamekuwa wakitoa mfano wa kazi wanayofanya. Lakini leo ni sio siku tu ya madereva wanaofanya kazi kwenye huu mradi, lakini ni siku ya madereva wote ambao wanafanya kazi kwenye sekta ya afya, wale wote ambao wanaendesha ambulance, wanaendesha magari kwenye wanaopeleka, wanaofanya huduma yoyote ya kuwatoa wagonjwa kutoka maeneo yao kuwapeleka kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kwenda kupata huduma, hasa wale ambao wanahitaji msaada wa dharura. Kwa hiyo na sisi pia tunatambua umuhimu wao na tunatambua kazi ambao wanaifanya ni kazi kubwa, Na tumewaita hapa kuadhimisha nao siku hii ya wasafirishaji katika sekta ya afya. Sasa kwa ujumla tumalizie, tutawapa dakika moja moja, mna lipi la kuiambia jamii kuhusu kazi yenu, lakini pia kuhusiana na ile hali ya kuwahi kwenda kupata huduma za afya kabla ya kusubiri dharura itokee ili sasa nyie mje mtoe huduma. Tuanze na Faraji.
Jamii naiambia kwamba msisitizo ni ule ule, kipaumbele kwamba wawe wanatoa taarifa mapema, kwa sababu sisi ndio tunawafuata mitaani. Kwa sababu mwanzo tulikuwa kwenye vituo tunapigiwa kituo fulani, lakini sasa hivi tunaingia mtaani. Sasa kama tunaingia mtaani, nao waonyeshe ushirikiano kwetu. Pale unapoona nini, basi unatakiwa mawasiliano ufikishe mapema, ili hata sisi tukitoka kabisa unajua kabisa mimi naenda sehemu fulani kuna mgonjwa 1 2 3. Kwamba asiwe mtu ambaye wa kulisikilizia jambo kwamba hii itakuwa hivi itakuwa hivi. Hapana. Jamii na isi, toeni taarifa mapema ili hata serikali iangalie namna gani ya kusaidia kwa uharaka zaidi kwa kuokoa maisha ya mama na mtoto, au maisha yake yeye na mtoto aliyekuwa tumboni. Yeah.
Anthony, kwa upande wako.
Kwangu mimi kiujumla, mimi kwanza ni kuishukuru serikali kwa sababu hizi ni gari binafsi, lakini unapata riziki kupitia gari hiyo. Lakini ombi kubwa sana, naomba wenye viti wa serikali za mitaa na zile kamati za afya za vituo na zahanati zifikishe taarifa za hii huduma kwa wananchi kupitia mikutano ile ya serikali, mikutano ya kisheria, ili wananchi waweze kujua huduma hii ipo, kwa sababu watu wako pembezoni, vituo viko mbali. Kama hawana taarifa za huduma hii vizuri, inawezekana tatizo likatokea kwa sababu tu mtu hana nini, hana taarifa. Kwa hiyo niliomba waweke kwenye taratibu za mikutano izungumzwe, ikiwezekana wale waganga wakuu waeleze, na namba za hawa madereva na namba za vituo ziwe wazi kwa kila mtu ili aweze kuzipata na kutoa taarifa pale ambapo anaona kuna uhitaji wa gari ya wagonjwa ili ifike kwa wakati kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Naam, asante sana, tunakushukuru Anthony Sakwi, asante pia Faraji Bakari, na tunawatakia heri, kila heri katika kutimiza majukumu yenu. Asante sana.
Asante.
Naam, tunakukumbusha tulikuwa tunajadili hapa leo ikiwa ni siku ya madereva wanaohudumia kada ya afya, yani medical transporters, na tulikuwa tunapata uzoefu pamoja na changamoto hasa ambazo wanapitia kwa kupitia kutimiza majukumu yao.